Mimi nina wapenzi wengi. Sultani, nimemtaja Dr. Kumbuka, Mbosso, Lavalava, watu mastaa wengi sana ambao wana muonekano. Kuna Yanga, Nyerere. Moto unaokuja mbele huko, hey, mi sisemi sana.
Sema mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu bwana. Tumepata bahati. Sisi tunamuitaga Iron Lady. Happiness Anthony aka
HGIRLBABY.
HGIRLBABY bwana, watu wamekumisi. Watu wamekumisi, watu wanakufuatilia. Wanatamani kujua vingi sana kutoka kwako. Mambo vipi?
Fresh, heshima yako.
Marhaba. Hivi kwanza watu wanaulizaga swali kuhusiana na mahusiano yako au wanaona kama huwezi kuwa na mtu?
Mahusiano ya familia au rafiki au muziki?
Mpenzi.
Mimi nina wapenzi wengi. Wapenzi wangu ndo mashabiki wangu. Yeah.
Kwa hiyo wanauliza, wao wanajibuje wakiuliza Happiness vipi upo kwenye mahusiano?
Mahusiano ya kimapenzi, boyfriend?
Kama Patrick, Hansi.
Hapana, ndo nilikuwa natafuta hapo kwenye awe. Bado sijapata. Wengine wananiambia ni muumbe mwenyewe. Sasa sijajua nitampata lini.
Kuna watu kabisa wameshaanza kukupa majibu kabisa kwamba inatakiwa iweje.
Wanasema labda umuumbe mwenyewe hayupo duniani.
Kwa nini wewe watu mkishafika kwenye mambo ya mapenzi mnafikaga mnachagua sana, mnataka vitu vingi sana kwa mtu mmoja?
Ile ni idea inawagusa wengi, mimi sijui kwa nini, lakini nadhani ni ukosefu tu wa elimu kidogo, kwa sababu mapenzi yanazingatia upendo wa dhati, lakini hivi vya nje vinaweza vikaondoka, kwa hiyo vikiondoka hutompenda tena. Kwa hiyo kwangu sio sababu, lakini pale nilibeba uhusika wa watu wengine. Yes.
Okay, mwaka huu bwana tunaenda ndo tunamalizia hivi, tupo Disemba, lakini mwaka huu umekuwa na kashikashi sana. Unaweza ukatukumbusha ni kama nyimbo ngapi umerelease kwa mwaka huu na so far unaonaje mwaka?
Nyimbo kwa haraka haraka kuna Yanga, Nyerere, Sio Poa, kuna Nitatoka, kuna Nifanyeje featuring Mr Blue, kuna hii hapa Awe, sijajua hapo ipi nimeisahau, lakini almost kama 6 hivi.
6. Mapokeo unayaonaje?
Kwa level ambayo niko nayo kiukweli mapokeo ni mazuri, kwa sababu mimi kwenye game sina muda mrefu, na muda mchache, lakini mapokezi yamekuwa makubwa. Nikisema makubwa namaanisha ina maana hata mtaani kwangu ambapo nakaa siwezi kupiga hatua 5 bila kukutana na shabiki. Kwa hiyo ukikutana naye anakupa hai, anakuambia waga nakuona TikTok au nakuona mtandaoni, unaambia yes ndo mimi, so yeah.
Tukizungumzia hii project ya mwisho Awe, hii ni kama imekuwa kubwa, imeenda viral sana, watu wengi sana wamepost. Tumaini inachezwa vituo mbalimbali. Kwanza hongera.
Shukrani sana, Mungu anasaidia.
Okay, unaizungumziaje kwanza yenyewe kutoka kwenye utunzi mpaka unakuja kuitoa kuirelease?
Kiukweli nimebadilika sana kuanzia melody, maudhui, video production, yani nimebadilika kila kitu. Kwa hiyo I think inakuwa kila siku, nakuwa kila siku na change, ndio kitu ambacho kinatakiwa kwenye muziki. Yes.
Unaonaje utaendelea na moto huu au kama bahati umebahatisha?
Moto unaokuja mbele huko, hey, mi sisemi sana. Yeah, lazima tuendeleze. Ukifanya kitu kikubwa lazima wewe mwenyewe uogope kinachofuata kiwe kikubwa zaidi. Usipoe, kwa sababu ukipoa itakuwa sasa unaharibu.
Idea ya Awe izungumzie kidogo, lipateje pateje, ilikuwaje kwaje?
Awe, unajua wanaume wengi sana wamekuwa kwenye nyimbo zao wakiimba wakizungumzia mastaa wa kike ambao ni wazuri. Hata ukija kwenye wimbo wa Lava Lava ule, sikumbuki aliimbaga na DJ wa nani, DJ wa Diamond. Akasema, akawataja watu wengi, sijui Wema Sepetu, sijui nani nani. Ukija Mbosso naye nyimbo yake ya Hodari ametaja mastaa ambao anajua ni wazuri warembo. Kwa na mimi nikabeba nafasi ya watoto wa kike. Nikabeba nafasi ya watoto wa kike, nikazungumzia mastaa wa kiume ambao ni ma handsome boy au wana muonekano mzuri. Kwa nikajifanya mimi ni mtoto wa kike ambaye nahitaji boy wangu nahitaji awe na sifa hizo. Ndio maana mle ndani nimemtaja Idris Sultani, nimemtaja Dr. Kumbuka, Mbosso, Lava Lava, watu mastaa wengi sana ambao wana muonekano.
Msahau kakako Mbosso.
Mbosso naye nimemweka kwenye kitengo chake cha kusifia.
Okay. Watu bado wanachukua ile kulinganisha ufanano wako wa wewe na Mbosso, au sasa hivi kidogo wameacha, labda wameanza kukuzoea sasa sura ya HGirl imebaki HGirl mwenyewe?
Bado ipo. Yaani hiyo issue bado ipo sana. Hata leo hii ukiposti posti yako lazima utakutana na comment kama hizo. Mdogo wake Mbosso, wengine wanakuita Mbosso Gelo, wengine Pacha Mbosso. Kwa hiyo nafikiri sura haiwezi kujibadilisha hata siku moja. Yeah.
Watu wanasema mziki wa bongo hautoshi tu kujua kuimba, kuwa na kipaji hakutoshi. Haya maneno yanakuwa yanamaanisha nini?
Ni kweli kwa sababu muziki unahitaji vitu vingi. Kama watu walisikiliza wimbo wangu wa Nifanyeje ambao nimefanya na Mr. Blue, mle ndani alinishauri vitu vingi sana ambavyo kama msanii inabidi uvizingatie ili uweze kutoboa. Yaani kujua kuimba peke yake hakutoshi. Licha ya kujua kuimba unatakiwa uwe na nidhamu, licha ya kujua kuimba unatakiwa uwe smart, licha ya kujua kuimba unatakiwa uwe na connection nzuri na watu. Kwa hiyo inabidi uwe mtunzi kwa sababu unaimba pia, lakini unaimba nini? Kwa hiyo kuimba peke yake haitoshi.
Tumeona mastaa mbalimbali wanaenda unakutana nao, wengine wanakushauri hivi, wengine wanakuambia hivi. Unakumbuka ushauri wa nani mara ya mwisho? Kwanza wapendelea hata watu wawili watatu mastaa ambao umeshakutana nao wakakupa kama njia hivi, tukianzia na Blue mwenyewe ambaye yupo kabisa mpaka kwenye wimbo.
Mr. Blue licha ya wimbo tu, yani kwenye wimbo kwanza unajitosheleza. Ukiusikiliza kuna vitu vingi sana unavipata. Na kila siku mimi huwaga nikikaa hivi na usikiliza, basi labda nakuwa nimesahau sahau kidogo, ninausikiza ule nakumbuka vitu vingine ambavyo labda sivitekelezi, naanza kuvitekeleza. Kwa hiyo licha kwenye wimbo tukikutana live hivi bado ananishauri usikate tamaa, pambana. Hakuna mtu ambaye katoboa leo, kaanza leo na katoboa leo. Kwa hiyo usijali, bado una nafasi, bado binti mdogo. Yani kukata tamaa hapendi sana brother Mr. Blue. Lakini licha ya Mr. Blue, master tofauti tofauti tumekuwa nikimit nao wananishauri hivyo hivyo nipambane. Yes.
Tuliona Dr. Kumbuka naye anaunga mkono sana juhudi.
Yeah. My brother Mr. Kumbuka amenisupport pia kwenye huu wimbo. Na watu kama wajui kwenye huu wimbo nilimtaja. Nilimtaja kwenye kitengo cha pua nzuri.
Ndio. Kama Dr. Kumbuka.
Ehe, pua nzuri kama Dr. Kumbuka. So ilimfikia kiukweli, na niseme tu katika mastaa wote ambao nimewaimba mle, maana nimeimba mastaa wengi, nimeimba Kusa, Diamond, Zuchu. Yaani ukisikiza verse zote utakuta wasanii wengi sana nimewataja. Lakini star ambaye ka reply kwa upendo na kuonyesha support na kakielewa kipaji au kaelewa ile project ni Dr. Kumbuka. Kwa hiyo hakuweza kujizuia, hakuweza kujificha, akaniposti, akaandika maneno mazuri, akanitagi na akaomba tukutane live. Kweli nikamDM, akanipatia namba, tukawasiliana mpaka tukamiti. Yeah.
Nini kiliendelea pale? Mliongea nini? Mbona kama nataka tunyime hivi, kuna vitu pale vitamu viliongelewa lakini utuambie.
Vimeongelewa vingi, vingine ni siri ya kambi. Lakini kikubwa ni ushauri tu, kwa sababu yeye entertainment anaijua vizuri, ni mzoefu, unajua mtangazaji so hawajatofautiana sana na msanii. Kwa hiyo anajua vitu vingi sana, anatembea na wasanii wengi, anakuwa nao karibu muda mwingi. Kwa hiyo kanishauri vitu vingi vizuri ambavyo mimi kwa namna moja au nyingine navifuata, na namshukuru sana kwa sababu kaniongezea mashabiki kwa kiasi chake.
Ndio.
Yeah.
Okay, tumeona umeshafanya collab na watu wengi lakini wasanii wa level yako. Ila tunataka experience ya kufanya kazi na msanii mkubwa kama Mr. Blue. Unajua legend, game anaijua ndani na nje, umwambie chochote Mr. Blue.
Yeah, kweli. Kwanza kabisa kipindi tuna rekodi mimi sikuwepo. Yaani nilianza mimi kurekodi, akaikuta imesharekodiwa akaingiza verse zake. Kwa hiyo yani sikuwa naye studio session pale pamoja. Lakini tu licha ya hivyo yule ni msanii mkubwa sana, kwa hiyo kwanza unakuwa uamini. Mimi Mimi nikamsikiza mara mbili mbili, nikasema kweli ndo yeye, kweli sauti yake ndo hii. Nikasema mmenibambikia, mmemchukua mtu aigize kama yeye, lakini mwisho wa siku ndo yeye. Yeah, ayawi ayawi yamekuwa, kwa hiyo inabidi uamini na pia ushukuru. Yes.
Lakini tuliona mpaka mmeenda mmefanya video ameonekana, labda hakukuwa na kuzingua kwamba huyu unafanya naye ni underground sana, julikani sana.
Hapana, yeye hana hizo mambo. Mr Blue ni mtu ambaye anawashika sana wasanii wachanga au wasanii ambao wadogo wanajitafutia jina na wenyewe wakue, lakini pia anazingatia uwezo wa msanii. Sio mradi tu ndo anaanza basi anamshika, hapana. Anaangalia juhudi zako, anaangalia na uwezo wako, basi ana shida sana.
Tangu tumeona unafanya serious projects, tunaona upo kwa producer mmoja. Labda ni kwa nini? Na unaweza kumzungumziaje producer wako Sal Beats?
Yeye ndo amenishika mkono. Yaani yeye ndo ananisupport kwa kiasi kikubwa. Unajua mimi hapa niseme tu ukweli, uwezo wa kwenda kwa producer kutoa 200,000, 150,000 sina. Sina. Kwa hiyo yeye ni producer, imekuwa rahisi sana kwa sababu na rekodi kwake for free. Kwa hiyo aliamua hivyo kwa sababu aliniona na talent na akaamua kunisupport. Kwa hiyo kitendo cha mimi labda kutoka kwake kwenda kurekodi kwa Aba, vyote hivyo vitasimamiwa na yeye, au kutoka kwake kwenda kurekodi kwa studio nyingine, vyote atasimamia yeye au ataamua yeye. Mimi sina mamlaka kwa sababu uwezo wa kifedha sina. Yeah.
Kama ingekuwa ni collab unajipangia mwenyewe, ungetamani ufanye collab na nani? Msanii gani ungependa ushirikiane naye labda unakubali sana hapa Bongo?
Wasanii wapo wengi kusema ukweli, wakubwa, wazuri, wanafanya vizuri, wana hit song nyingi, wana mashabiki wengi, kwa sababu moja kati ya faida ya kolabo ni kuvuna mashabiki wa yule mtu kuja kwako. Lakini kama yeye ni mkubwa, ina maana anakuaminisha kwa mafansi wake kwamba na wewe unaweza, kwa sababu usingekuwa unaweza asingekubali kufanya kolabo na wewe. Kwa hiyo wasanii wengi sana mimi nipo nao tayari kufanya kolabo. Yes.
Kwa nini wewe utaji?
Yaani naona nikitaja sitomaliza leo kwa sababu yani wasanii wengi wazuri na wakubwa wengi sana ambao ukiingia YouTube sasa hivi utakuta trending, wapo trending. Yeah.
Yoyote kwa kifupi.
Yes.
Vipi changamoto za muziki? Hasa kwa tuanze nini, kwa umri mdogo, kwa mtu ambaye ni binti, kwa mtu ambaye ametoka familia zetu zile.
Kiukweli changamoto hazikosekani kwenye kazi yoyote tu, sio muziki, lakini kikubwa ni juhudi, kikubwa ni kujitambua, kujielewa, kuyaishi yale mazingira ambayo unayakuta. Unaweza ukaenda sehemu ukakuta watu wana hasira, wewe ishi nao. Na wewe ukipaniki ina maana hamtoelewana. Kwa hiyo kuwa mpole, unaenda sehemu unakuta watu wana maneno, yasikilize, yapuuze. Kwa hiyo changamoto zipo mitandaoni, utatukanwa, utasemwa kutokana na kipato chako, kutokana na muonekano wako, lakini wewe usikate tamaa. Pambania ndoto kwa sababu unajua nini unachokifanya. One day yes.
Huwa zinakumeza kwa muda gani zile negative comments? Unajua watu wanakuja na comment hicho chochote, mwingine na mwana anakuja anatukana tu, mwingine yani ili mradi tu, mwingine ana body shame kabisa na kutukana labda kutokana na mwili wake, mwingine sauti yako, mwingine basi anaamua tu. Huwa unafanyaje pale? Yani zile comments zinakukula kiasi gani? Zinakukatisha, yani zinakukata moto kwa muda gani?
Niseme tu ukweli, kwa zamani ndio ilikuwa inanisumbua. Yaani ile ndo naanza kutumia mitandao. Kwa sababu ujue mimi nimeanza kwa kupewa sifa. Nilipokuwa tunaanza kutumia mitandao nilikuwa nasifiwa sana. Unajua una sauti nzuri. Sasa baadaye nilipoona watu wananicrush, ikawa inanikata. Lakini baadaye nikazoea, nikaona sio kila mtu atapenda unachokifanya. Unaweza hata ukawa na milioni 10 hapo, ukagawa 10,000 10,000 labda mkoa wote. Lakini bado kuna watu watakusema huyu anapenda sifa. Kwa hiyo amegawa, anajiona ana hela. Kumbe wewe umekifanya kitu kizuri. Kwa hiyo hamna kitu utakachokifanya ambapo watapenda wote. Lazima kuna watu wataclash, watatukana, watakubeza. Kwa zamani ilikuwa inaniumiza, lakini kwa sasa hivi naona kawaida. Labda kwa wale ambao wanavuka mipaka, unakuta mtu anakutukania hadi mzazi. Hapo hata kama una roho gani lazima tu itakuumiza. Yaani kama juzi nimekutana na comment mtu amemtukana baba yangu, afu hayupo. Kwa hiyo ilinikata sana. Yeah.
Wanakuambia inaleta mpaka mental stress, mpaka mtu anapata matatizo hata ya akili, ubongo, kwa sababu ya mitandao hii inachofanya. Labda unaona ni hatari kidogo, labda sijui tungefanyaje izuiliwe hii ya kutukana.
Kungekuwa na system ya kuwaona watu ambao wana comment matusi, ingekuwa vizuri watolewe. Na hiyo ingekomesha, kwa sababu mtu angekuwa anaogopa kutolewa, asingetukana.
Unafikiri labda inasababishwa na nini? Kwa sababu mtu ndo kwanza anakuona mtandaoni, hakujui ile sana, anachojua tu ni HGIRLBABY basi, na amesikia tu sauti yako, ameiona tu sura yako, hakujui hata undani wako, lakini anaweza kukutukana. Nafikiri labda ni kwa nini?
Nadhani ni ukosefu tu wa elimu, kwa sababu sio kila mtu, sio lazima upende anachokifanya mtu, na kama hata kama ukipendi sio lazima useme au umclash au umtukane, kwa sababu unajua kabisa moja kwa moja unaenda kumkwaza. Yaani wewe kama unamchukia mtu fulani ni mara kumi umuaje. Tena anachokifanya hata akivunji sheria, anafanya tu kitu kizuri, lakini wewe from nowhere unakuja unamchukia. Afu una comment kitu ambacho unajua kabisa kitamuumiza. Kwa hiyo mimi nadhani ni ukosefu wa elimu, mtu afikirie mara mbili mbili kwamba halazimishwi kukutazama au halazimishwi kukufuatilia, lakini tu ni yeye anaamua kufanya vile kwa makusudi.
Okay, turudi kwenye muziki. Nasikiaga bwana hiki kiwanda kina tabia fulani ya kubana. Yaani watu wanabaniwa sana, muda mwingine wanabaniwa mpaka na waliokuzidi. Umeshakutana nayo HGirl?
Kubaniwa kwa vipi yani sijakupata.
Yaani unapata chuki kwamba kuna kazi fulani atakao uzifanya, lakini kuna watu fulani wanakuja kuweka labda kauzibe, au wengine tu wanakuchukia, lakini unakuta labda hata wamekuzidi. Hii kwako imefika?
Kwa namna gani? Yaani kwa sababu kubana labda kuna namna tofauti.
Labda ilitakiwa ufanye show sehemu fulani, kuna mtu anaenda kuzuia. Labda ilitakiwa urekodi studio fulani, mtu anaenda anazuia. Ndio hizo wasanii wengi wanalalamika, bwana wanatubania sana.
Hiyo inawezekana ikawepo, lakini sitaki kuizungumzia sana kwa sababu bado haijanikumba wala sina experience nayo, kwa sababu usiongee kitu ambacho huna uhakika nacho. Kwangu mimi
Kwa mtelezo.
hapana, sio kwamba mtelezo, yani haijawahi ni face naweza kusema.
Okay. Kwa mziki wako unaonaje toka ulipokuwa unapanga, unaanza mara ya kwanza kabisa HGirl, na ndio unajitajia jina, unataka uendelee na mziki mpaka ulipofikia, unaonaje umepiga hatua fulani, labda umepata vile ulivyokuwa unavitegemea, au labda unaona kama bado una safari?
Cha kwanza mimi ninachojua nina muda mfupi kwenye game, kwa hiyo kuvipata vile ambavyo nilivyokuwa navitaka kwa muda huu mfupi ni uongo. Lakini naweza kusema labda kuna theluthi ya vile vitu ambavyo nilivyokuwa navipata. Sidhani kama kuna msanii ambaye vitu ambavyo alikuwa anavitaka kameshavipata vyote. Kama angekuwepo basi angeacha muziki, kwa sababu si ushapata unachokitaka basi acha usiendelee. Lakini kila mtu bado ana kiu, bado hajajipata, anaendelea kujitafuta mpaka Mungu atapochukua pumzi yake. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nafurahi kimeongezeka ni mashabiki, mashabiki wameongezeka zaidi. Lakini si haba pia, kwa sababu yani maisha yamekuwa yamebadilika kwa kiasi chake. Yaani tofauti na zamani, kwa sababu mashabiki wanavyoongezeka ina maana kuna percentage unapata kwenye mitandao yako, maybe vitega vya uchumi na nini. Kwa hiyo imeongezeka at least kwa kiasi kidogo. Namshukuru Mungu, naamini tu ipo siku mambo yataenda vizuri.
Mama Epi naye saizi kidogo anafaidika kutokana na mziki wa mwanae.
Si haba, anabadilisha mboga. Yeah.
Tunaonaga mara nyingi watu wanavimba sana. Wewe uvimbi sana, au ndio sio Mnyamwezi. Unaona mpaka watu wanavimba na magari japokuwa siku mbili tatu.
So vizuri sana kuvimba kwa sababu mambo yanabadilika muda wote. Alafu pia kuvimba kwa kitu kidogo inakuwa kama ulimbukeni. Ni vitu tu vya kawaida. Yaani unajua ukivimba na 10,000 afu watu wapo wanalaki hata hawavimbi, wanakuchukulia unaye bado mlimbukeni. Kwa hiyo unashukuru tu Mungu, lakini sio muonyeshe kila mtu kwamba nimepata hichi hichi. Yes.
Kuna ile ya kufake labda maisha, yani maisha fulani hivi mtu ana kodi labda gari nini nini kuonyeshea. Zile unaonaje zinasaidia kwa upande wa muziki?
Zinasaidia lakini zinakuua kwa sababu zinakukosesha uhalisia wako, kwa sababu ukiishi maisha ya kihalisia unaweza ukawagusa watu Wakatokea kukusupport zaidi, yani kwamba wakaona ni mtoto fulani hivi ambaye yupo kwenye mazingira magumu au maisha yake magumu, lakini bado hakati tamaa, ana fight. Kwa hiyo anaweza kukusupport zaidi. Lakini wakuona una gari, una pamba kali, kumbe za kuazima, viatu vikali, upo sehemu nzuri unakula, wanajua tayari kile ambacho unakitaka ushakipata. Kwa hiyo wao wanakuwa hawakusupport sana, kwa hiyo inaweza ikakuua. Mwisho wa siku kumbe vile vitu sio vyako, unaumbuka.
Okay, ni sawa kabisa. Una kipaji gani ambacho unaona kwa hakina maana lakini unacho?
Kipaji ambacho hakina maana.
Lakini unacho hicho kipaji.
Iko kipaji, sipendi kula.
Una kipaji cha kutokula. Kuna mtu aliniambia nina kipaji cha kula. Labda nilitegemea kiwe hivyo. Wewe chako ni cha kutokula.
Cha kutokula afu sikipendi. Natamani hata nile sana lakini siwezi, nina kipaji cha kutokula.
Labda ungekuwa unapiga gym hivi kama Harmonize ungekuwa.
Labda nijaribu kufanya hivyo, nitaongea na wataalamu wa kiafya wanishauri nini nifanye ili niweze kula sana.
Okay, tupe test kidogo ya awe. Awe jamani, awe. Tupe test kidogo.
Sawa, haina shida. Sio kila mtu naweza kudeti naye, mi siko hivyo. Raha ya mwanaume cha kwanza akufae, sio tu madoido. Kwanza nataka awe na jina zuri, Patrick Junior, Hansi Benson, alafu awe mzuri, msafi wa mwili, meno mpaka mavazi. Napenda mwanaume mpole aliyetulia, sio mwanamke akipita na mkodolea. Nataka awe kama Mbosso ananisifia, sio lava lava ye kila siku analia. Awe na macho mazuri kama Rayvanny, awe na rangi nzuri kama Kusa, asiwe mfupi awe mrefu kama Idris Sultani, pua nzuri ka Dr. Kumbuka. Awe nataka awe jamani, awe.
Jamani. Okay, huo ndo wimbo mpya, ndo kibao kipya cha nafikiri. Ndo tunafungia mwaka au labda kuna mwingine
Ya, hiyo ndo tunafungia mwaka kwa sababu simebaki kama wiki kadhaa tu tumalize.
mwaka 2022.
Huo ndo tunafungia.
Story yake unaionaje huo wimbo? Naona story yake kama iliipanga kabisa, kama kweli unaifikiriaga hivi vitu HGirl.
Amna. Wasanii waga tunaisiwa hivyo. Yaani hata ukiimba nyimbo ambayo emotion, lazima watu watakuhisi umefikwa na hivyo vitu ni, lakini sio sana au sio mara zote. Sometimes tunaimba kwa ajili ya jamii basi.
Na majina mle ndani la Hans Patrick umewataja unatu.
Pale kwenye majina hapo nisiseme uongo. Pale kweli yale majina kweli navutiwaga nayo sana. Sema sio kwa my boyfriend. Yaani huwaga napenda mtoto wangu wa kiume nimuite vile.
Sasa babake naye akiitwa hivyo kuna tatizo gani?
Sasa ataitwa Patrick Patrick jamani.
Patrick Hans.
La hivyo itabamba sana.
Kuna kitu gani mashabiki wako hawajui kuhusiana na HGirl na ungetamani leo wajue?
Kuna vitu vingi sana kwa sababu maisha ni siri. Maisha ni siri. Yaani mtu aweza akakujua kiundani zaidi na usipende pia watu wakujue kiundani zaidi.
Kwa nini sasa?
Mtu akikujua kiundani zaidi inasababisha vitu vingi sana. Inasababisha akakuchukulia poa, akakudharau. Kwa sielewi hata ni hadithie tukio gani kwa sababu kuna matukio mengi ambayo mimi nishapitia kuanzia labda nasoma au utotoni hivyo, lakini watu wabaki kujua tu ni binti. Naweza nikataja tu sifa za juu juu. Binti labda kabila lake, asili yake ni Mgogo, dini yake Mkristu, amezaliwa kijiji cha Visegese wilaya ya Kisarawe, ni ana kipaji cha kuimba, ni mwanamuziki. Licha ya watu kumjua kama HGirlBaby, lakini jina lake halisi ni Happiness. Lakini babake amefariki mwaka 2016. Kipindi hicho yeye alikuwa darasa la 7. Lakini alipomaliza form 4 alifanikiwa kupangiwa chuo moja kwa moja, lakini pesa ya kwenda chuo ilikosekana. Lakini pia alishawahi kushiriki Bongo Star Search akashindwa. Na comment alizopokea kutoka kwa mastaa watatu ambao ni Madam Rita, Master J na Salama. Master J alimwambia aongeze juhudi, uwezo bado.
Madam Rita alimwambia bado mdogo, lakini Salama alimwambia acha mziki, tafuta kitu kingine cha kufanya. Kwa hiyo kwa kifupi ipo hivyo.
Mziki wa HGirl unasaidiwa na mitandao ya kijamii?
Sana. Na sio tu HGirl, nafikiri wasanii wengi sana mitandao ya kijamii inatumika kupromote nyimbo zao zaidi na kufika mbali.
Unafikiri ni kipindi kipi kigumu, hiki mnachofanya mziki nyinyi sasa au kile ambacho watu walikuwa hakuna mitandao ya kijamii wanategemea radio moja au radio mbili zipige mziki wao?
Nafikiri kadri siku zinavyozidi kwenda, miaka inaongezeka, maisha yanazidi kuwa rahisi kwa sababu teknolojia inazidi kukua. Kwa sababu zamani tunaambiwa magari yalikuwa labda yani hapo labda ya aina moja tu, sijui vigari vya aina gani vibaya vibaya, lakini sasa hivi kuna magari mengi, kuna mapikipiki, baiskeli, yani vyombo vya usafiri vingi sana, ndege na nini. Kwa hiyo nafikiri kila kuna miaka inavyozidi kwenda maisha yanazidi kuwa rahisi kwa sababu teknolojia inakuwa kwa kasi.
Muda gani huwa unapata vibe ya kutunga, labda idea za nyimbo zinakujaga muda gani?
Mimi namshukuru Mungu, muda wowote ule naweza nikapata idea. Kuna idea sikufichi, yani zinakuja mimi naoga, zinakuja na pika chai, zinakuja na kunja nguo, natandika kitanda, yani unafanya kazi zako tu hivi idea zinakuja. Kwa hiyo sinaga yani eti nipo sehemu fulani ndo napata idea.
Imewahi kuja idea kwamba labda utunge kitu fulani ukaacha kwa muda ule ukasema nitaandika baadaye, alafu unataka ukumbuke umesahau?
Inatokea nikiwaga mbali na simu, kwa sababu nikiwa karibu na natumia simu kujirekodi, lakini nikiwa mbali baadaye nyingi sana nimezipoteza idea zangu, hadi huwaga najuta. Nyingi afu nzuri.
Una tatizo la kusahau.
Mambo mengi. Kwa hiyo kitu kikipata kwa pale pale inabidi ukifanyie kazi hapo hapo.
Okay bwana, asante. Labda maneno kidogo ya kutuaga.
Mashabiki zangu nawapenda sana na kila siku siachi kuwaambia wasiache kunisupport. Mitandao yangu ya kijamii yote natumia HGirlBaby, wahakikishe wamenifollow ili kusudi niweze kutimiza ndoto zangu na mimi nitimize ndoto za wengine. Yes, labda niwaage na verse ya pili ya wimbo wa Awe kwa sababu naona haija trend kama verse ya kwanza.
Okay, sawa. Sawa, tupe.
Asiwe na sifa na mademu kama Diamond, maana mimi na wivu tena sio kidogo, nikinuna nichekeshe kama Jaymondi, anipende sio anifanye nyumba ndogo, tena asiwe na uchu uchu kupenda penda wakina dada, asije mtamani Zuchu Zuchu, talia sana nimkumbuke baba. Hey, baba yangu alikuwa mkali sana na tena hodari wa kupigana, so angekuwepo angenitetea sana, kwanza usingenipiga we ungenipenda sana.
Okay jamani, I am ready hapa. Queen wetu wa leo ni HGirl. Kama umetembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante. Umesema mitandao yako ya kijamii unatumia jina gani?
HGirlBaby, yani unaandika herufi ya H, girl ile ya msichana, baby ya mtoto. Unakuwa umenipata kote.
YouTube, Instagram, TikTok.
Yes, kote HGirlBaby.
Okay, asante sana.